Ahlan wa sahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani, habari gani mwana Phoenix, Arizona, lakini uhali gani mwana Afrika Mashariki popote pale ulipo. Karibu ndani ya SEMAnamiSEMAnaKHADIJA, ni hapa hapa ndani ya KhayratTV. Uchambuzi ambao tuko nao katika SEMAnamiSEMAnaKHADIJA ni kuhusu uchambuzi wa utengenezaji wa An-nasheed au Qaswida. Pata kufahamu vyema utengenezaji wake, kitu kinachoitwa vocal. Je, ni kweli ni vocal only au kunakuwa kuna ubabaishaji wa chini ambao ili mradi tu kitu kiweze kutokea vyema? Lakini pia unajua tofauti ya Qaswida na nashidi? Haya yote ungana nasi mwanzo mpaka pale tutakapofikia tamati. Mgeni wetu rasmi kabisa ni Bochum, au ukipenda mwite mkali wa kinanda, kutoka nchini Burundi, Bujumbura. Ameweza kutueleza wazi kabisa namna gani anavyozitengeneza Qaswida na An-nasheed. Huu ni uchambuzi kama yeye producer ambaye ana utaalamu wa kazi hii kuanzia miaka ya 98. Tutapata ushahidi kutoka kwa shekhe, hakupenda jina lake liweze kufahamika. Jina lake tumeliweka kwenye mabano. Utaweza kumsikiliza vyema namna gani anaweza kuifafanua. Je, ni vyema au ni sahihi kusikiliza Qaswida au An-nasheed ambayo ipo na ala za music au haifai? Lakini hivyo hivyo, ikiwa labda ni nyimbo ambayo umependezwa na mashairi yake, unataka utoe ala ya music ubakize shairi, je, ni sahihi kusikiliza au sivyo? Majibu yote haya kaa chonjo nami basi mwanzo mpaka pale nitakapofikia tamati. Falyatafadhali.
SEMAnamiSEMAnaKHADIJA, na siku ya leo tunasema na
Wananiita Pocho. Jina la Kirundi Kwizera Fredi Halid. Jina la maarufu wanapenda kuniita la kazi wananiita Pocho. Na muda mrefu sana kazi ambayo nilikuwa ninajishughulisha ilikuwa ni kazi ya kutengeneza music, lakini pia hivi nikawa kama vile mwenyewe nimepunguza makali, yani nikawa najishughulisha na mambo ya consultancy tofauti yani.
ni utambulisho mzuri sana. Leo tuko na uchambuzi wa masuala ya nashidi. Kazi yako ni utengenezaji music na mengineyo. Una utaalamu mzuri sana katika swala hili na kufahamu kitambo, wewe ni mkali wa kinanda.
Naam,
Kuna swala la nashidi na kaswida, tofauti yake ni ipi?
naam. Kaswida ni mashairi kwa sababu kuna mtu anaweza akafanya kile kitu anaita utenzi, yani kuimba kwa kutumia mashairi, lakini hamna humo ndani vinanda.
Ndio. Mhm.
Ile yote ni kaswida tu.
Okay.
Nashidi yao inakuwa imechangwa na ala fulani watu wanatumia, lakini zinakuwa ni ala ambazo ni za chini, yani zile zenye hazitoi zile frequency zile za juu zile, alafu ndio wanachanga humo ndani na masauti, inakuwa ni melodic.
Mhm. Okay.
Hiyo ndio inaitwa nashidi.
Kumbe basi mi nilikuwa nikijua kaswida ndo zile ambazo ziko na ala za music, alafu nashidi ni ile ambayo wanasema wenyewe ni vocal.
Naam, naam.
Tunaposikia vocal only, kuna ukweli ndani yake?
Kuna wakati vocal inaweza kuwa ni vocal ambayo imenyooka moja kwa moja, haina humo ndani melody, na kuna wakati vocal inaweza kuwa humo ndani melody.
Mhm. Tufafanulie katika hilo. Mfano labda mimi nataka vocal only, lakini vocal ambayo iliyokaa sawa sio ya kukereketa. Kuna uwezekano wa kutumia kama vile kinanda kwa chini, lakini ikasikika kama vile ni vocal only, au kuna uwezekano tu wa kufanya vocal only na sauti ikatengenezwa vizuri?
Yote yanawezekana. Unaweza ukatumia kinanda ukatia na vocal kwa kutaka uweze kuchukua kitu wanaita game, zile game zile do re mi fa sol la si, eh?
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Katika lugha ya Kifaransa.
Yeah.
Lugha ya Kiingereza inakuwaga ina panakuwa pako A, panakuwa pako D, panakuwa pako C, panakuwa pako mambo kama hayo.
Mhm. Yeah. Mhm. Hiyo inasaidia mfano kama vile mtu yupo anaimba au katika nashidi ili aweze kuanguka katika tone nzuri, right?
Lakini
Aanguke katika kina.
ya ndio hivyo, ya ni hivyo. Alafu baadaye kama mtu kama vile producer anaondoa kile kinanda, akishakiondoa anabakiza ile sauti yako yenyewe ambayo ameitune Vizuri tu inabaki, basi mtu anasikia sauti ni nzuri sana, unaona?
Mhm. Ndio.
Ya, inakuwa ni nzuri sana lakini kumewekwa humo ndani vitu fulani, ma reverb, umetia humo ndani na ma autotune na mambo kama hayo, lakini kinanda ukaondoa, na pia sauti inabaki iko nzuri tu, inasikilizika ni nzuri, inasikilizika imependeza, inaleta kitu wanaita msisimuko yani.
Mhm. Mm. Kwa hiyo kuna uwezekano mtu akawa na sauti ambayo si ya kuvutia lakini ikatengenezwa.
Siku hizi mambo yote yanawezekana, wameweka yani, mtu hata kuku unaweza ukaiimbisha ikasikilizika imeimba, mbwa, paka, mambo yote kwa teknolojia ya kisasa, alafu mwanadamu ndio atashindikana.
Kwa hiyo tunaposikia nashidi ambayo ni vocal only, tuiamini au tusiiamini?
Sio vocal only, na shidi inakuwa iko imechangwa na instruments ambazo ni ziko na ma frequency ziko chini.
Kuna utata ambao ukuwepo hapa. Kuna baadhi ya maulamaa wamepasisha kwamba nashidi, kaswida vyote haviruhusiwi, kupoteza muda, na music pia ni vitu ambavyo havijapasisha.
Ndio. Ehe.
Wewe ni producer, umehusika katika game hili la kutengeneza music na mengineyo, unajua hali halisi kama hivi ulivyotuchambulia, unajua huyu ameimba ni vocal only na huyu hajaimba vocal only, kuna ujanja umetumiwa hapa katikati.
Mm.
Unalizungumziaje?
Naam, kwanza unajua katika dini watu huwa wanapenda kuchanganya mambo. Kuna mtu anaweza akachukua kitu directly akakiharamisha tu yeye mwenyewe tu kwa matamanio ya nafsi yake akaharamisha tu, na kipindi ukumbuke kuwa kwamba Mtume mwenyewe Muhammad SAW sallam, Mwenyezi Mungu alimkataza kuharamisha kitu wala kuhalalisha kitu isipokuwa kutoka kwake ye mwenyewe, yeye ndio amwambie, kwa sababu haramu na halali inatokana na Mwenyezi Mungu tu, sio mtu tu kaamka tu asubuhi tu kajifikiria kwamba hiki kitu mimi sikipendi au hiki kitu niliona kimechangwa na kitu fulani kikaleta utata, kwa hiyo tukiharamisha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanatunga sheria wakiharamisha, na kipindi hawana huyo uwezo, hiyo capacity ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu ndio wamekwenda wanakamata vitu wanakwenda wanaviharibu. Mtu unakutana kitu kilikuwa hiko ni halali, anakamata anachanga changa na vitu vimoja vimoja vyenyewe vya maajabu maajabu, vinafika vinafanya kile kitu kinakuwa ni makosa, kinakuwa sio vizuri kukitumia. Kama vile music, ukishachanga na mambo ya kuvaa uchi, changa imo ndani na mapombe, ukachanga wanawake na wanaume, ukawa vurugu kwenda mbele, unasikia huyo mziki unakuwa haufai na unaweza ukawafanya mnaingia katika makosa mengine, makosa ambayo wanadamu wanatumia, unaona, kwa sababu gilasi kila mtu anaitumia jinsi atakavyo. Kuna mtu anaweka humo ndani maji anakunywa, hakuna shida, na mwingine anaweka humo ndani pombe anakunywa, inakuwa shida, lakini gilasi mwenyewe anakuwa hana matatizo. Ndivyo ilivyo. Nashid haina shida, kaswida haina shida. Shida ni wanadamu ambao wanatumia kinyume na jinsi wanapaswa kutumia kile kitu. Qur'ani ilikuja kuleta amani ulimwenguni, kusaidiza wanadamu jinsi ya kuishi ulimwenguni na kuweza kuwafanya watu waweze kufaulu dunia na akhera. Ndio mimi nadhani nikazungumzia ya kina marehemu Yusuf Qaradawi, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake.
Amin.
Aliwahi kuzungumzia hicho kitu, nikifikiri kuna kitabu kinazungumzia uhalali na uharamu. Watu kutofautiana ni kawaida katika jambo la ilmu.
Unafanya kazi ya kutengeneza music na mengineyo, unakutana na vijana ambao ni wa Kiislamu, wanapata changamoto gani katika studio?
Changamoto ziko nyingi sana. Kuna wakati mtu anaingia, unakutana capacity zake ziko chini, kwa hiyo akifika pale, mimi nikimsikiliza nasema huyu anastahili kwanza kuweza kutengeneza mazingira yake ya uimbaji, utungaji.
Mhm.
Unakutana mtu unakuwa lazima mrudishe nyuma mbele, lazima uende ukafanye mazoezi, lazima utafute wajuzi. Hiyo ni miongoni mwa changamoto.
Mhm.
Changamoto zingine ni wakati mtu unakapoingia mle, umekuja umejitayarisha kabisa sana, umefanya practice nyingi, alafu ukifika mle ndani unakosa vile mwenyewe, kuna kitu kimekukumba hivi, yani unatoa sauti, sauti anakataa kutoka.
Uoga. Unakuwa na uoga.
Unajua ile mic, wanasema hii mic kuna wakati inatia oga, kitizama hivi mic tu anafika nasikia roho inaruka yani.
Naam, so that kila mtu na ujanja wake bwana.
Sauti inaanza kupotea. Sauti inaanza kupotea, alafu unamtizama unaambia bwana, wewe mambo gani tena? Wewe si ulikuja uko sawa hapo, ulikuwa unachangamka unaimba. Wewe umefika tu kule tu.
Na sauti imegoma
Yaani ni kama majini yameukamata yani.
kabisa kabisa. Unajua unazungumza ni kweli. Kipindi hicho nadhani unakumbuka wakati nipo radio niliwahi kupewa tangazo nikaingia katika studio moja kubwa sana ilikuwepo pale, ni ile Tanganyika Studio kipindi hicho.
Tanganyika nakumbuka.
Yeah, so nimeingia pale nimepewa tangazo, ilikuwa ni tangazo la kusambaza biashara mbazee, yani ile studio ilivyo kubwa, mambo makubwa, maidia, ujanja wangu ulishuka chini.
Ukasema.
Sema sasa nafia hapa leo jamani.
Hapa ninafia hapa, sauti ilipotea, maneno sikuyaona.
Unakuwa mbeni azimeni mawani jamani, tizama kwenye karatasi.
Ilikuwa shida tafrani.
Yes.
Au unazungumza ni kweli, kila mtu na ujanja wake.
Hatari sana. Kuna wengine unafikaga pale, anafika pale anaona kuna wajamaa zako wamekuja kukusalimia, anawatizama, anaambia bana, mimi mbele ya kuimba hao watu wote watoke nje, anawafukuza, anaona kama atakwama yani.
Ndio. Anaona aibu. Au unazungumza ni kweli.
Hatari.
Industry ya muziki Burundi sina kumbukumbu nzuri kwa hivi sasa, lakini hivi sasa kuna ulimwengu wa kaswida na nashidi, lakini hatuoni watu wengi wakijishughulisha na, msema kweli, mpenzi wa Mungu, level za kaswida na nashidi kwa Burundi bado zipo chini sana.
Yeah.
Unadhani ni lipi ambalo wanatakiwa warekebishe?
Watu wa hapa huwa wanapenda sana kuvamia vitu bila kusoma.
Exactly.
Hilo ni tatizo likubwa sana. Unajua, ukitaka kujua kufanya nashid ukitumia instrument ni lazima ujifunze kuimba correctly, na kujifunza kuimba kipindi unakapojua instrument inakusaidiza wewe kuweza kufika kwenye key vizuri. Sasa watu wa hapa anafikiri ile yenyewe alikuwa anaimba kwa masomo, alikuwa anaimba shuleni, angaliki mtoto anajua ndio kisa ataimba vile, lakini ni tofauti. Nimekutana na waimbaji wengi tofauti hapa. Kuna wenyewe toka ile wakati nimeanza 98 nimeanza kutengeneza music hadi sasa hawajajua kuimba vizuri. Mtu mwenyewe anaimba vizuri, unaweza kuwa unajua kuimba vizuri, lakini haujui kufanya kitu wanaita ku arrange music. Ni lazima kama hilo jambo umetambua kwamba hauwezi ukalifanya, hauna capacity ya kulifanya, ni lazima utafute wajuzi.
Ndio.
Katika nashid ni lazima melody ambazo wanatunga ziheshimu kanuni za music. Kwa kutaka ziheshimu kanuni, ni lazima pako vitu ambavyo technical inapaswa kuheshimu, na hivyo vitu kama haukuvisoma utakwenda ovyo ovyo tu.
Nimesikia baadhi ya nashidi au kaswida ambazo zinatengenezwa huko, sijui zinatengenezwa katika studio gani, lakini of course nikisikia kaswida ambayo imetoka katika studio yako nitajua huyu ni Bochum. Kuna baadhi ya kaswida unakuta kabisa hii ni kaswida ambayo naikumbuka katika sinema fulani hivi ya Kihindi. Umeona? Unadhani hili jambo ni kwamba hawana ubunifu au ni kutaka kusema kwamba ngoja nitumie hii njia, nikichukua hii nyimbo ya Kihindi alafu nikaiswitch kwenye kaswida huende itavutia zaidi?
Unajua ni kukosa ubunifu kwa sababu unaona melody lazima iwe na kitu wanaita, lazima iwe na emotion. Melody inamfanya mtu anataka kulia, anasikia kakitu ka kumliza, yani inaita emotion. Melody iwe na emotion, na ukitaka uweze kutengeneza melody kama hauna mtu musician mwenyewe anajua ku arrange vitu, hauwezi ukafanya melody nzuri. Hata nikupatie mfano, pako artist umoja ambaye ni Mpakistan anaishi Angleterre, anaitwa Sami Yusuf.
Ndio.
Sijui kama umeshagawahi kusikiliza nani nashidi zake. Ule mimi napenda kumsikiliza sana Maher Zain, na huyu napenda kumsikiliza sana.
Yeah, Maher Zain.
Unaona mtu akiwasikiliza wale wa jamaa, unaona hawa kabisa ni wa professional, ni wa musician professional. Sasa hawa vijana hawataki kufata mguu kwa mwingine, kwa hao wa jamaa wao wanataka wajifanyie vyao, yani capacity zao ziko chini sana.
Ukimsikiliza Sami Yusuf, historia yake kidogo, aliwahi kuwa musician upande mwingine, akaingia Uislamu, akaswitch kwenye nashidi au kaswida. Maher Zain tunavyomfahamu ndo kama hivyo.
Kabisa.
So, anaweza kuweka beat down, akachukua vocal only na ikawa mubashara kabisa.
Wanapenda kutumia hata katika mawaidha ya mashehe wengi, wako wanatoa mawaidha, wanaitiaga munda, inakuwa sasa vile ni background chini, mtu kwa anasema, inafikiri inaleta huruma fulani, mtu unasikia mawaidha na kuingia kabisa, yanaingia katika nafsi, unaona, kwa sababu ya kale kitu kenyewe ametandika nyuma ya yale mawaidha. Na shidi ni kitu kikubwa sana, lazima kiwe kitengenezwe vizuri yani.
Katika kumalizia malizia, sijui unatushauri vipi au unawashauri vipi wapenda nashidi na wasiopenda nashidi kwa ujumla?
Unajua duniani kuna uamuzi tofauti. Mwenyezi Mungu akuachia freedom ya kuweza kuamua kile unakachokitaka. Kile usichokipenda usifanye watu wote wasikipende, na kipindi hakuna shida yenyewe kinaleta.
Ndio.
Unajua kuna mtu kipindi hata hakitaki kitu anataka na wengine wasikitaki, na kuna wakati mtu anakuwa anapenda kitu anataka na wengine wakipende kwa nguvu. Kwa hiyo ni lazima kutofautiana kwenye ilmu kwa wanazuoni, hiyo ilikuwepo. Wanasemaga wanazuoni walihitilafiana katika hili jambo.
Kuhitilafiana kwa watu ni jambo la kawaida. Mambo ya Mwenyezi Mungu hana ndani ya ikhtilafu. Qur'ani hakuna ikhtilafu ndani ya ikhtilafu, ziko katika mahadithi tu, lakini Qur'ani hakuna ikhtilafu.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo majambo yenyewe watu waliikhtilafiana sio yawafanye watu kuwa maadui wala kumfanya upinzani.
Maadui wakaweka upinzani.
Kwa nini ule amependa nashid directly anafika na kuwa adui? Hapana, watu wasifanye hivyo.
Mhm.
Huyu kwa nini haipendi ni adui yangu? Wasifanye hivyo. Kwa hiyo muache watu wako na freedom tofauti. Alafu na wa vijana wenye kutengeneza nashidi lazima watengeneze nashidi ambazo pia zinaheshimu sheria.
Mhm.
Unakutana mtu anafanya nashidi anaimba maneno ya upuuzi, wala unakutana ile nashidi hakuna chenye inakuja kusaidiza watu.
Mhm.
Alafu gisi wameipiga technical, ametumia ndani uwezo mdogo ambayo unasikia vitu viko ovyo ovyo, yani unasikia tu kama vile pako yumo ndani udharau fulani.
Mhm. I'm telling you, nimesikia nashidi nyingi sana za Burundi, lakini naona hadhi yake, quality yake haipo ya kimataifa.
Yeah. Chini chini kabisa.
Very very down.
Wewe ukitaka kufanya kitu kizuri, kusanya kwanza uwezo, tafuta wa manajeri watie ndani uwezo, ndio watu wakufanyia kitu kizuri chenye kimependeza.
Exactly. Bochum, ni kushukuru sana kuweza kuwa nasi katika SEMAnamiSEMAnaKHADIJA. Nadhani nyakati nyingine tukikuhitaji katika kipindi chetu utakuwa uko radhi nasi.
Na mimi ndio mwenye kushukuru sana, na kipindi chochote kile ambacho mtakachonihitaji mimi nitakuwa niko tayari kuweza kusaidiza katika mambo tofauti.
Inshallah, inshallah. Shukran sana na nikutakia usiku uliokuwa mwema huko kwenu.
Pia nakutakia siku njema ya mafanikio.
Amina, amina ya Rabbi.
Katika hali ya kumalizia, hebu tu summarize kidogo na shekhe wetu ambaye tumemweka kwenye mabano jina lake, na uweze kumsikiliza anafafanua vipi kuhusu hili jambo.
Kuitwa muziki ni zile ala. Kwa hiyo zikiondoka tunabaki na shairi, utenzi.
Okay, sasa mfano mimi nimechukua tuseme nyimbo, nimetoa zile ala, yamebakia mashairi, ninaruhusiwa kusikiliza, nimeipenda.
Ndio. Inaruhusiwa kama itatokana sasa na yale maneno ambayo kama ni mazuri hamna tatizo.
Kuna mashairi mengine ni mazuri, lakini miziki ile ala za mziki unaona hutaki kusikia. Sasa nimeitoa, nimechuja, nimetia kando, alafu nimebakiza zile
Hapo unakuwa unasikiliza kitu mubaha kabisa, hakina tatizo.
Kwa hiyo kaswida ambayo iko na zile kinanda, guitar, piano, zozote zile, whatever the melody ambayo iko emo, zile sound zote hazifai kusikilizwa, lakini kaswida imetolewa vitu vyote ni halali, mtu anaweza kusikiliza.
Zote haramu. Kasida kama itakuwa na dufu ni halali.
Okay. Lakini shekhe, unajua uhalisia wa dufu ikitiwa kwenye hizi nani?
Mimi najua sasa hivi kama dufu ndo ala zenyewe zile, kwa sababu sasa hivi hata mpigo wenyewe ule ni mziki kabisa.
Aha.
Hivi dufu inayokusudiwa sio kila dufu imekusudiwa pale kwenye uhalali.
Una
Dufu zilizowekwa sijui kama unazifahamu njenje zile, ili ambao katikati huwa wanapasua na ile dufu moto wanapasua katikati, wanaweka soda vile
Ehe, sawa sawa.
vile havifai.
Sawa sawa. Ha, kuna ule mtindo anapiga dufu alafu anachekecha.
Anachekecha ndio dufu moto anaichekecha, alafu kuna kengine kanakuwa sio kadufu kabisa, ni walizungusha tu kuweka ambao kwa kuchekecha tu.
Anachekecha. Ehe. Ndiyo.
Kale kisheria hakaruhusiwi, na kale ndo kanakuja kuleta maajabu kale.
Hakaruhusiwi. Kale si mchezo shekhe.
Na hapa ndio mwisho wetu wa kipindi SEMAnamiSEMAnaKHADIJA. Sina lolote tena la kuongeza hapa, kwani tumeweza kusikiliza vyema utengenezaji wa An-Nasheed na Qaswida. Lakini hivyo hivyo tumeweza kumsikiliza Sheikh ambaye ameweza kufafanua kidogo kuhusu suala hili, ni yapi ya kuweza kuyasikiliza. Je, tusikilize mashairi tu peke yake, tunaita kavu kavu au vocal only, au tusikilize pamoja na ala za music? Tofauti na ikhtilafu ni nyingi sana. Basi sina budi ya kutia nanga na kufikia mwisho. Ni kutakia siku iliyokuwa njema na yenye mafanikio yaliyokuwa makubwa, na kama kuna sehemu yoyote ambayo nimekosea, mimi ni dhaifu sana, na kama kuna sehemu ambayo nimepatia, sio kwa ujanja wangu. Nikutakia siku iliyokuwa njema. Basi masalam.